Shetani anapotaka kukuvuta anaanza kukuwekea ulimbo. Shindwa shetani, shindwa. Anaanza kukushawishi, yani anakutengeneza yani ili ujae. Alipomtengeneza akamwambia, unaona zile hela? Mimi naweza nikaziacha popote, naweza kukupa zozote, nina hela nyingi sana. Sana. Hata hizo ungeondoka nazo, mimi hela kwangu haziishi. Zile hela ungeondoka nazo, kwangu mimi hela haziishi. Unaona hii gari unaitamani, ndinga amana hii, ninazo zaidi ya 10. Magorofa ndo usiseme. Anamtengeneza hapo, anamvuta yani, anamvuta hapo. Ili ukija kuambia kitu chochote ukiona, sisema nina moyo, ushaitika na moyo, kuna kitu anakutengeneza nacho, anaendelea kumtengeneza, akamwambia ndio baba. Natamani na mimi nifikie hata nusu ya maisha yako. Unayajua? Unatamani watu, natamani jenge nyumba kama hiyo, natamani niwe na gari kama hilo, natamani niwe na hela kama hizo. Wewe unajua zinatoka wapi? Akafanye kazi yoyote, utapanda taratibu, sitaki kupanda kama helikopta. Akamwambia sikiliza, leo nimekufuata sasa, nataka uingie uwe tajiri. Akamwambia sema ehe. Na wewe semaga ehe. Maka ukuweko. Kwa kama ukuweko huo unanisikiliza ili upate uhondo. Yule baba alikuwa anapenda kuvaa miwani. Akavua ile miwani yake meusi, mizuri tu ya thamani. Alivyoivua akaenda kwa yule kijana, akampachika yule kijana ile miwani yake. Akamwambia angalia lile gari. Yule kijana alipovaa ile miwani akaangalia ile gari. Hakuona gari. Kaona bonge la chatu. Chatu wa kueleweka. Gari ya milioni 300, gari chatu hilo likubwa. Yule kijana alitoa miwani, unaambiwa akaitupa, alikimbia, hakugeuka nyuma. Kijiwe kikafa. Hakugeuka nyuma. Hakugeuka nyuma. Unaweza ukaona mtu ni bilionea na mihela na migorofa. Unamwomba hata 10,000, anasema hela sina. Mimi na matajiri wengi najua. Mtu hata 10,000 hela hana. Anakwambia hela sina, mimi na hela. Kweli hana hela, hela alizonazo akikuonyesha katika ulimwengu wa halisia. Yesu, Yesu, sio hela. Unaona watu wanaendesha, jamani, ukiwa rohoni, ndio maana Yesu aliwacha tuwe mwilini kwa sababu tusingeweza kuishi. Kuna vitu vya giza vinavyoendelea katika ulimwengu wa giza, ukiviona katika ulimwengu wa macho hutatamani kukatiza au kuvipapalikia vitu vya watu, utaviogopa. Utaviogopa ndugu yangu, utaviogopa. Fikiria kumbe tunaona migeli mingine mindinga, mingine michatu. Tungegeuzwa ulimwengu wa roho tu hivi. Alituacha tulale usingizi. Alituacha tupishane na watu barabarani. Alituacha tuhifadhi mwenyewe. Alituacha tuende kwa namna yake mwenyewe. Usitamani mali za watu. Sio natamani hela, natamani hela. Hela zipo. Hela zipo. Lakini zinatoka kwa nani? Ndio ile andiko 7:7. Ukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Kuna watu wanafanya katika ulimwengu wa shetani sawa sawa pendavyo shetani. Wameua wazazi, wameua watoto, wanalala na wazazi wao, wanalala na watoto wao kwa ajili ya mali, wanafanya vitu vya ajabu ambavyo ukiambiwa hivi fanya, utakimbia uache mguu mmoja nyuma. Ukajikuta uko kilema, afu kilichomokaje huo mguu hujui. Huyo baba alikuwa ni tajiri wa tajiri. Tajiri, hata nikikutajia jina lake make bado hajafa. Ni tajiri katika mkoa tulikuwa. Tajiri sana. Majambazi wakafanya plani za kutisha. Majambazi Mungu anawaona. Mungu anawaona. Mungu anawaona. Fanyeni kazi. Wana plani hujai kuambiwa. Wakaplani kwenda kuchukua hela kwa huyo baba, akajua mzigo umeingia, hela zipo ndani nini na nini na nini na nini na nini nini. Wakafanya research yao, wakagundua ni chumba gani analala. Walichokifanya, wakatoboa juu ya dari ya kile chumba, wakashuka. Waliposhukia ni chumbani kwake. Walikochukia hicho chumba cha huyo baba bilionea, wakamkuta amelala. Kitanda cha thamani ya mabilioni hela kimetandikwa. Yeye na mke wake wamelala kwenye ngozi ya binadamu chini. Niambie kwa majibu ya haraka haraka, wewe jambazi, tunafanyaje? Yaani wamemkuta yule baba amelala kwenye carpet hivi, lakini kumetandikwa ngozi ya binadamu, ina nywele na mikono, ndio amezilalia hizo ngozi za binadamu. Yeye na mke wake. Walichofanya, aliomba tu wafunguliwe mageti watoke kwa amani, kwa sababu saa utakaokutana kitu pale walipoingilia hawezi tena kutoka. Wameshapigwa na stroke kabisa, hawawezi kupanda juu kutoka. Wakafunguliwa mageti, wakaambiwa kwani mmekuja kufanyaje? Wewe si kuja kuiba hela si nini? Chukueni kawasaidie hii hapa. Kwa Irene. Wakapewa baadhi ya fungu, wakafunguliwa mageti ila msiende kutoa siri. Wakapewa hela, sio kwa kiasi walichoenda kuiba. Wakapewa hela, wakafunguliwa mageti kwamba si mlitaka hela na mmeshindwa kuziba sasa. Wanatetemeka hapo, wanahalisha. Wajambazi, lakini kuna wenyewe kumbe na level za kufika vitu vingine wanavifanya, lakini kuna vingine nao wanaona hivi hawa ni makomando wametuzidi. Yaani wale wakajua na sisi tuna ukatili wa kijambazi, lakini hawa wana ukatili wakitafuta hela za hatari.
Mke na mume wamelala kwenye ngozi ya binadamu. Wao wameenda kuiba, wanakuta tanda limetandikwa. Watu wacha wakaona hii tukasome tena darasani. Wakapewa hela, wakaambia mkafunge mdomo msiseme mlioyaona. Kwani kuna binadamu anatunzaga siri? Wakatoa. Leo mimi ningepata wapi? Au ungeyasikia? Unaweza ukaona jumba la kifahari linatisha. Mungu hajakufungua macho uone. Mungu ana hela, shetani ana hela. Falme zote hizi zina hela. Kwa hiyo usije ukasema tu walokole ndo wanatajirika, au ukasema tu wale wa upande wa shetani tu ndo wanatajirika. Pande zote zina hela. Ila formula ya kupata hizo hela ndo kasheshe. Kote kuna formula. Shetani ukiwa na roho mbaya kumzidi hata yeye, ukafanya vitu vya kikatili kumzidi hata yeye, anakuachia mali zikuje zikumalize mbele. Anamaliza familia yako, afu mwisho anakumaliza na wewe. Umemaliza familia yako, anakumaliza. Hizo ni hela. Hizo ni hela. Mungu ukamwamini sawa sawa, ukafanya kazi, amesema atabariki kazi ya mikono yako. Ukawa ni mtumishi sawa sawa na apendavyo, amesema watumishi wake hawajawahi kuacha njaa wakalala njaa, hajawahi kuacha chini. Angalia Ibrahimu, alikuwa ni tajiri. Tajiri wa kwanza alikuwa Ibrahimu, alikuwa na mali, alikuwa na mifugo, alikuwa na watu. Akaja mwanaume Suleiman, alikuwa tajiri. Wakaja kina Yakobo, walikuwa tajiri. Lakini tatizo kwa Mungu unaanza kwenye aibu. Tatizo watumishi wengi hatutaki kuanza kwenye aibu. Kwenye aibu watumishi, yaani unakuta ni mtumishi mtu ana mafuta na upako. Mwambie basi kwa hata mjasiriamali mtumishi, fanya chochote, tafute hela, hawataki. Naongea simuongei mtu, uende naongea na mtu yuko Musoma, uende naongea na mtu yuko Mwanza, uende naongea na mtu yuko nchi za nje, uende na mtu naongea yuko Mbeya, uenda hili linamhusu mtu yuko Tanga, uenda linamhusu mtu yuko Dar es Salaam. Siongei na wewe, naongea na ulimwengu. Sikusemi mtu yeyote. Lakini unakuta kuna mtumishi hata kufungua kimradi hataki. Mimi niko rohoni, mimi the fire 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 fire. Fire fire hizi na mimi nazipiga fire fire, wote wanazipiga fire fire. Ni neema ya Mungu amekuweka kwenye fire fire. Fire fire, tafuta na ugali wa fire fire. Kuwa hata na kitu, weka watu. Wanafikiri hapa mimi nahubiri hapa. Mic ni hela, kamera ni hela, ugali nimeweka tumboni ni hela, ili gauni ili fundi kahusika nimempa hela. Na nikitoka hapa pia naweza nikaa na njaa pia nikatakiwa hela nitoe watoto wapike au mimi nipike au niende mama ntilie au niende wapi mwenye familia na mtumishi na familia. Utahubiri hapo watoto wako watakiwa wale wapike. Jumapili lazima niende na kanisani na hela sadaka. Na inatakiwi kila kitu kinanitakiwa hela. Paulo akasema tukuelemea watu, tulishona mahema. Yesu mwenyewe alimsaidia babake katika ufundi seremala. Kila mtu Mungu alisema atambariki. Kuna vitu kweli usifanye wewe, lakini mtumishi waweke watu wafanye kwa baraka zako. Wakina Yakobo hawa walifuga, walifanyeje, waliteseka, akafuga, akaenda kufuga hadi kuoa. Yaani kuoa tu kwenyewe alienda kuchunga ili apate mke. Yaani kuoa tu alienda kuchunga. Kwa nini asingemwambia Labani wewe ni ndugu yangu nipe mke wa bure? Kwa nini asingesema ukoo mchangie? Acha mambo ya janja janja, watumishi tuache kabisa bwana. Mwisho wa siku utawakopa washirika mpaka hata kukimbia, wataona una upako. Mwambie Mungu, nafungua hichi kiduka, namweka mtu. Mimi sina upako wa uponyaji na upako wa miujiza. Hichi kiduka hichi naacha upako mara saba. Kitumike kuwa yaani kitumike kuwa daraja mtumishi wako nile, niende kanisani, nitoe sadaka, nitoe mafungu ya 10, unibariki. Kuhubiri tunahubiri, lakini tuwe na kitu. Mimi sitaki uache kazi ya Mungu ukafanye kitu. Lakini kuna watu wakina Ibrahimu walikuwa wanachunga, wachunga kondoo walikuwa wanachungia, sio Ibrahimu alikuwa anaenda mwenyewe anakata mbuga kuchunga. Tusipoishi kwa maarifa tutamwabudu shetani na mali zake. Kuna watu watakuja katika huduma utashindwa kuambia hata dhambi acha, kwa sababu ndio unamtafuta umkope, umli, akulisha, kufanyeje. Pesa na injili ni sasa gari na mafuta. Kama utakuwa na gari bila mafuta haliendi, na kama utakuwa na mafuta bila gari haliendi. Na hela bila utumishi sio hela. Shalom shalom.